Msitu mkubwa zaidi duniani ambao una maajabu mengi mno na ya kutisha. Kama utapotea ndani ya msitu wa Amazon, basi usihangaike hata kutafuta kwa kutokea. Itakuwa ni busara kama utaanza kutumia nguvu zako katika kufanya sala zako za mwisho, kwani ukubwa wa msitu wa Amazon ni mara 17 ya ukubwa wa nchi ya Uingereza ukiichanganya na Ireland. Amazon ni msitu uliopo Amerika ya Kusini, na kwa ukubwa wake msitu wa Amazon unapatikana katika nchi 9 za Amerika ya Kusini zikiwemo Brazil, Peru, Colombia, Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname na French Guiana. Lakini eneo kubwa zaidi la msitu wa Amazon liko ndani ya nchi ya Brazil. Msitu wa Amazon unatisha kwa mengi. Ni msitu wenye kiza kinene, msitu wenye miti ya ajabu. Miti mingine ya msitu wa Amazon ina uwezo hadi wa kutembea. Ni kweli, na hizi si porojo za vijiwe vya kahawa au fiksi za maskani za bangi. Msitu wa Amazon ndio msitu wenye nyoka wakubwa zaidi duniani, na nyoka hao watu wengi tunawafahamu kwa jina kama anaconda. Ni Amazon ambako kuna samaki ambao miili yao ina umeme mkali, na ukiwashika utarushwa kama vile umekamata waya wa umeme na mikono yenye maji. Achana na hao, piraruku ni samaki walioko Amazon ambao wana meno makali kama msumeno, na kama haitoshi, Mungu akaamua kuweka meno hayo makali mpaka kwenye ulimi wao. Ni Amazon ambako kuna viumbe wenye uwezo wa kutembea mpaka juu ya maji. Si kuogelea, anasema. Kuna viumbe Amazon wenye uwezo wa kutembea juu ya maji kama alivyofanya Yesu. Amazon kuna mto ambao maji yake yanachemka kama yako jikoni. Na wanasayansi na vyeti vyao vyote na uprofesa walionao wameshindwa kujua sababu ya maji ya mto huo kwa nini yanachemka. Hii ni simulizi itakayokuacha mdomo wazi. Amazon ni msitu wa kutisha, ni miongoni mwa sehemu za hatari zaidi kwenye uso wa dunia. Msitu wa Amazon ni maarufu kutokana na ukubwa wake. Ni msitu ulioshona mamilioni ya miti mikubwa na mirefu, miti iliyoshonana kiasi kwamba hata kama ni mchana wa jua kali, ukiingia katikati ya msitu wa Amazon utakutana na giza zito la kutisha kama vile ni usiku wa manane. Imethibitishwa na wanasayansi kuwa 1% tu ya mwanga wa jua ndio unaweza kupenya katika matawi ya miti hiyo mikubwa na kuweza kufika katika ardhi ya Amazon. Amazon imefurika miti mikubwa ya kustaajabisha kiasi kwamba hata mvua ikianza kunyesha itachukua dakika 10 nzima kufika ardhini, kwani matone ya mvua yatakutana na miti mirefu ya Amazon iliyoshona matawi na majani yasiyokauka kwa misimu yote ya mwaka. Katikati ya msitu wa Amazon umepita mto wa pili kwa ukubwa duniani, mto Amazon wenye urefu wa kilomita 6400, yani urefu wa mto Amazon ni sawasawa na safari 6 kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Mwanza. Japo mto Amazon ni wa pili kwa ukubwa duniani, sababu mto mrefu zaidi ni mto Nile kama wengi tunavyofahamu, lakini mto Amazon ndio mto wenye maji mengi zaidi kuliko mto wowote ule duniani. Mto Amazon ni nyumba ya viumbe vingi vya kutisha vinavyopatikana katikati ya msitu wa Amazon, yakiwemo majoka makubwa ya anaconda. Misitu ya Amazon ina viumbe vingi vya kutisha, viumbe vyenye maajabu ya kustaajabisha. Amazon kuna mjusi ambaye wanasayansi wamempa jina la Jesus Lizard, yani mjusi Yesu. Mjusi huyu ana uwezo wa ajabu wa kutembea juu ya maji kama vile alivyofanya Yesu. Mjusi Yesu husimama kwa miguu yake miwili kama vile binadamu, kisha hukimbia kwa spidi na kuvuka mito iliyoko Amazon toka upande mmoja kuelekea upande mwingine.
Jambo ambalo duniani hakuna kiumbe mwingine mwenye uwezo wa kufanya hivyo isipokuwa Yesu tu. Sio hilo tu litakalokushangaza katika pori la Amazon. Ukiachilia mjusi Yesu, misitu ya Amazon ina chura ambao wana ngozi ya kioo. Yaani ukimtazama unaweza kuona viungo vyake vyote vya ndani. Wanasayansi wanawaita chura hawa glass frog, yaani kwa Kiswahili chura wa kioo. Na hiyo ni kutokana na ngozi zao kuwa kama kioo, yaani transparent. Utafiti uliofanywa na wanajiografia wakubwa duniani mwaka 2006 unathibitisha kuwa zamani mto Amazon ulikuwa ukitoa maji yake kutoka mashariki mwa bara la Amerika ya Kusini na kuelekea magharibi mwa bara hilo. Lakini miaka 100 iliyopita mto Amazon ukaamua kubadilisha mwelekeo na kuanza kutembeza maji yake kinyume nyume. Na mpaka sasa maji ya mto Amazon yanatembea kama yanapelekwa rewind, yakitokea magharibi kuelekea mashariki mwa Amerika ya Kusini, ikiwa ni tofauti na jinsi Mungu alivyoiumba dunia na mto huo mkubwa wa kale. Misitu ya Amazon ina mito mingi ndani yake. Moja kati ya mito hiyo yenyewe nao una maajabu yake. Mto huo unaitwa The Boiling River, yaani mto unaochemka. Mto huu kuna wakati unakuwa na maji ya moto mithili ya maji yaliyobandikwa jikoni. Maji ya mto huo yanapoamua kuchemka hufika nyuzi joto ama sentigredi 93. Ukisimama kando ya mto huo hata kuingia kwenye maji, mwili wako utatiririka kijasho chembamba kutokana na